Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Anasema hajawahi kusaidiwa na DIAMOND na tunafahamu
Ni kweli, ni kweli. Unajua unaposema mtu kakusaidia liki, ngoja kwa na Roger, nikisema nikusaidia ni invest kwako nisidai. Huwezi kuniambia Mwambino amemsaidia HARMONIZE wakati HARMONIZE ile ni hela yake ameweka. Yaani mimi ni hela yake ambayo ndio imepelekea kufanya kupatikana pale alipo. Huwezi kuniambia eti Mwambino amemsaidia. Mwambino amemsaidia kwenye kitu gani?
Amemsaidia kumtoa kwenye muziki.
Hapana, ni pesa ya HARMONIZE ndio imemsaidia kumtoa kwenye muziki. HARMONIZE Sasa asingoiomba ile hela.
Alikuwa hana, alikuwa hana.
Wewe ukienda benki una hela, unafungua biashara una hela, unanunua makamera.
Alikuwa analipiwa hadi kila kitu yani.
Afu ile nani kailipa?
Amelipa DIAMOND.
Si Diamond
Ah, pumbavu ni nini wafundisha? Nani amelipa ile hela baadaye?
Eh?
Sasa kama leo unaenda benki unataka kufungua biashara.
Ndio.
Unakwenda benki unapewa hela, unafungua biashara, biashara inakuwa kubwa huko. Afu baadaye unalipa ulicho.
Alilipa alichotumia.
Alipa maneno.
Ngoja ukauke pweti. Msikize mwandishi mzuri kutoka Manara TV. Amelipa?
Alichotumia.
Sasa unasemaje umekuja kumsaidia? Mwambino hawezi kumsaidia mtu. Hawezi kumsaidia mtu. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama.
Kwa hiyo HARMONIZE kasaidiwa.
Kaenda Dubai, unajua kama Dubai kanunua nyumba?
Kwa hiyo HARMONIZE kasaidiwa na nani?
HARMONIZE.
Eh?
Kusaidiwa na nani kwenye muziki?
Kasaidiwa na pesa zake.
Pesa zake ndizo zimemfanya.
Pesa zake ndo zimemsaidia ambazo amempa Mwambino.
Alikuwa signed by WCB ama alikuwa signed by nani?
Awe amekuwa signed, hajawa signed, ni pesa zake ndo zimemsaidia. Na hii naomba mweke very clear. Hatuna mtu ambaye ataisimama kusema amemsaidia HARMONIZE. Labda ni mimi peke yangu.
Kwa hiyo MWIJAKU unataka kutuambia kwamba DIAMOND alikosea kudai fadhila.
Sio kusema ilipaswa lazima alipwe hela yake. Ilipaswa lazima, hata Mbosso nimwambie anakaa kaa tu hivi, ajikusanye alipe hela, ataendelea kusimangwa kutumiwa kama vivid example na Mwambino mpaka alipe deni.
Lakini MWIJAKU, mbona tumemsikiza Rayvanny alilipa B.3 na hajawahi kuwa na kinyongo chochote kama ambacho.
Sasa wewe ushabuna Mwambino mdomoni, Rayvanny mdomoni mwa Mwambino. Mwambino naye ana watu wa kuweka mdomoni. Mwambino ana watu wa kuweka mdomoni ili aende.
Okay. Watu wanajaribu kukumbushia ile video ya Dar Live aliyopiga show HARMONIZE kusema kwamba huyu ndo amenitoa.
Binadamu yote una utu. HARMONIZE ana utu na roho ya huruma. Ana utu na roho ya huruma. Anakumbuka. HARMONIZE anaweza kupiga simu usiku akamwambia MWIJAKU asante. Unauliza brother nini? MWIJAKU asante. MWIJAKU asante, ulinishika mkono wakati nahitaji. From nowhere anakupigia. Au anakuuliza angalia kwenye account yako. MWIJAKU asante. Hivi unajua kama HARMONIZE wakati Oktoba 29 watu tunaekaeka.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.